Mimi sina rafiki kwa industry. Unapatia point? Sina rafiki kwa industry na anybody mwenye tumai kufanya naye kazi kwa industry is not my friend. KRG the Don sio rafiki yangu. Who is my KRG sio rafiki yangu. KRG ni mtoto wa Muhindi mwenye namjua, tunakaanga naye, tunacheka cheka kama wajinga, tunawachana, tunapiga vipindi.
Right, say, talking of kwa Shine, Prince Indah's wedding, it's the talk of the town right now.
Yeah. Yes. Yes.
Na not in a, kuna wale wanaongea in a positive way, kuna wale wanaongea in a negative way.
Yeah.
Wedding ilikuwa venye ilikuwa, was there personally, I'd say ilikuwa a very good one.
Yeah. Yes.
And kwa mtandao sasa hivi mambo inaongelelewa ni mengi sana, mara kulikuwa na show off, mara wedding nguo hazikuwa nzuri, vitu mingi sana.
Sorry, yeah.
We want to hear from you maoni yako before nikuulize mbona haukuinvitiwa, kwa sababu nimekuona na Prince Indah for quite some time, lakini watu walipewa invite, it was invites only.
Ehe.
Wewe mwenyewe invites ulipata au kupata?
Number one, mimi sio rafiki ya Prince Indah. Wedding is meant for family, friends. Hao ndo watu friends, imaanishi mtu mnajuana naye. Of course, I know Indah ananijua kama chawa rais, chawa Mama Samia Suluhu, chawa William Samoei Ruto, international chawa, international balozi. Ananijua na ananiheshimu na hiyo. Of course pia mimi namjua kama number one vernacular artist in Kenya na namheshimu na hiyo. I respect him, but we are not friends. Unapatia point? We are not friends. Sasa inamaanisha the fact that I know Prince Indah does not mean that I'm his friend. Indah kuna marafiki zake na marafiki zake mliona ndo walikuwa pale. Unaona? I want to tell Kenyans, muache ujinga na upuzi ya kukondem kila harusi. Ya kwamba fulani hajafanya hivyo. Wewe umeifanya birthday hata umehost watu wawili kwako ukawakatia keki. Do you know ina cost nini kuweka wedding kama hiyo? Kama ujui, nenda katafute Liz event, atakwambia ili cost how much kuweka tent kama hiyo, deco kama hiyo, kuweka nini, watu kuja na machopa, ni pesa mingi sana. Unapatia point. Unapata mtu mwenye ana comment harusi ilikuwa mbaya, hata kwao hawezi kupewa nafasi ya kusimama kuongea kwa familia. Is a failure. Unapatia point? Hata mama yake kwa familia anamwambia wewe kaa chini, wache wengine ndio wanakuja kuongea kwa nini. Event ya Indah ilikuwa successful. Wedding hiyo Nyombo ilikuwa ni the best wedding yenye tunaweza kusema ya kwamba ilikuwa ni the best wedding. Uliona wanaume wakina Anguka walikuwa wamevuka mandevu wanangojea hiyo siku ifike, na walichana mandevu na ikashine wakaosha na shampoo. Sio kitu ya kucheza by the way. We have to respect them. Sio kitu ya kucheza dada yangu, mimi nakwambia. Unaona watu kila mtu alikuwa amevaa, ameshine, bakora zinainuliwa juu. Dunia imeona ya kwamba at least Indah ameonyesha kwamba yeye kwanza ameonyesha watu ya kwamba yeye ni straight, sio gay. Ameoa. Siku hizi wasanii wengi hawaoi kwa sababu wanakatwa marinda. Unapatia point? So Indah, congratulations. Wedding yenye umefanya ni wedding ya kimataifa. Wedding ambayo tumeona na tumeshuhudia ni millions and millions of shillings. Mtu mwenye anakuja kucomment pale chini kusema oh, wedding hii kwanga na nini, huyo mtu kwanza wivu inamuua. Unapatia point? Ni wivu na warundo inafanya nini? Inamuua. Bele Boss Pop uliona alishona vizuri sana. Bolo alikuwa pale hivyo anasema a man full of himself. Ametulia akasema nyinyi wote hapa mimi ndo nimewafanyia nini? Nimewavalisha. Sasa inakuwa ni uchungu gani watu kutamba na kumwambafai na kuvimba na pesa yao? Wewe tengeneza yako. Unapatia point? Tengeneza yako. So the issue ya kwamba mimi sikuinvitiwa, mimi sio rafiki ya Prince Indah. Sisi tunajuana tu kwa kiwanja. Unapatia point? Tunajuana. Wewe ni Prince Indah artist, mimi ni Cassypool Chawa. Alafu nataka muweke mentality ya kwamba sio lazima ati ukifanya Kenya Online Media harusi yako watu wa Kenya Online Media wakuje. Unapatia point? Si leo tumefanya birthday ya Vicky. Kenya Online Media mko wangapi? Si mko 232. Wangapi ndio wamekuja hapa? Inamaanisha nyinyi ndio marafiki zake. Unapatia point? Mimi sasa kesho nikifanya harusi lazima niite Butita boss wako. He's not my friend. Unapatia point? Kido sio rafiki yangu, wewe ndo rafiki yangu Gitau. Unapatia point? So it means that at the end of the day uweze kusema ya kwamba the fact that tuna hang around na watu, we are friends. We are not. We know each other, tupige mbwembwe, rudi kwa nyumba yako, ucheze na curtain kama imezunguka kwa kiti hapo, ikiruka hivi kiruka hivi. Kila mtu ametoa box ukijikuna. Hiyo ndo maisha iko. Lakini sasa tunakuja kuanza kusumbua watu ati oh, mbona haku invite sijui nani, mbona haku invite. Imaanishi Prince Indah na wasanii wa Ohangla ni marafiki, ni wasanii wa Ohangla. Indah na marafiki zake ambao ni mabilionea. Uliona hata Bruno Liende mwenye alikuja na chopa ile Nyobina alikuwa ndani. Unapatia point? The incoming member of parliament wa Suna East, Bruno Liende. Kijana mwenye ni under 30 na ni millionaire na ni CEO. Uliona akichukua picha, hakuchukua picha. Na tukirudi kwa ukweli, by the way, leo hii nitakwambia Bruno Liende ambao ni incoming MP wa Migori Suna East. Yeye pamoja na Bolo pamoja na Prince Indah, their friends. Bruno tukirank maharusi of the year. Najua Bruno ikutolewa kwa TV. Lakini harusi ya Bruno ndo namba 1. Alipeleka ng'ombe na matrela. Machopa zilikuja 13. Mtoto alikuwa akilia sausage ati iweze kupatikana, chopa inakuja kuchukua sausage kutoka wapi? Nairobi, inarudisha huko. Nijue kuchukuliwa na choo, kuchukuliwa video. Tulikuwa pale, mimi nilikuwa naionea by the way, kwa sababu Bruno ni rafiki yangu. Mke wake ni rafiki ya mke wangu. Unapatiwa point? Pale mtu alikuwa anasikia kuna kichwa Panadol inamuuma, chopa ndio inakuja kuchukua Panadol Naivasha kwa sababu pale Migori haikupatikani. Hiyo unajua kutolewa kwa kamera. Unapatiwa point? Tunasema hiyo ndo wedding number 1. Wedding number 2 of the year ni ya Prince Indah. Unapatiwa point?
Yeah.
Ni ya Prince nani? Prince Indah. Wedding number 3 ni ya Bolo Bespoke. Tuwapee maua yao kama bado wangali hai. Na kama inakuuma sana, wewe fanya yako. Tuone kama uta invite watu 10 kama utahema. Hizo ni vitu shughuli ambazo vijana ambao wametoka from nothing, wamejitengeneza, wamepata, wamewekwa na hiyo wedding. Usiongee vibaya. Hiyo una roho ya husda. Roho nini? Roho chafu. Roho ya malaika Aznur. Malaika mwenye anasimama kwa mlango wa jahanamu pale pale watu wanachomwa. Yeye achekanga kwa sababu akicheka na atasema utamfanyia macho umzungushia sikutupe kwa jahanamu ati oshi kwa amenizungushia macho. Alicheka siku yenye mtume alizaliwa. So tunarudi kwa kusema ya kwamba hakuna kitu nilikuwa mbaya. Congratulations Prince Indah for wedding of the year. Umeshika namba 2 Kenya mzima. Namba 2 ya Nyombo. Of course unajua Kosla, hakuna mtu mwenye atafikia Kosla. Kosla Imran. Yeye unajua alimaliza. Yeye yani hiyo rank lazima watu wapige kazi ndio afike level ya Kosla Imran. All in all ni ya kwamba thank you. Umeingia kwa vitabu ya namba 2 ya kupeleka Nyombo. Unapata point?
Yeah.
Nimerudia kwa hii microphone. Number 1. Enda uangalie ile chopa yenye ilikuwa na Oga Obinna. Kuna jamaa amevaa kaunda suit. Anaitwa Bruno Liende, the incoming MP Suna East.
MP
Wedding yake ndio ilikuwa number 1.
number 1.
Number 2 Prince Indah, number 3 Bolo Bespoke. Fundi number 1. Fundi number 1. A man full of himself.
So kwa wale wana criticize outfit ya Prince Indah na Winnie, wanasema Bolo alishonea bibi yake nguo mzuri, ya Winnie kakuwa mbaya, Bolo apigwe like inaitwa blackout ya kushonea wasanii nguo.
Yes. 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 Mtu yote mwenye anaweka comment yenye ni negative, hebu angalia kwa profile yake, uangalie vile ni how useless he or she yuko. Watu wenye wanaongeanga ujinga wote kwa Facebook, wenye wanaongeanga ujinga wote kwa Instagram, ukienda utawapata wameshika soda ya Fanta, wako huko nyumbani wamekaukiwa, wanajikuna, wanatibu UTI. Huyu ni mtu mwenye anaweza kuadvise wewe. Mtu mwenye hajai host hata event yoyote. Wewe unajua event ni nini kuhost wewe? Unajua pesa ngapi ilimwagika pale huko chini? Ndio mtu asimame, oh, Indah hajafanya wedding mzuri. Fanya yako tuone. Unapata point? Bolo Bespoke anabaki kuwa na huyo Mweni, anaitwa Mweni ama Mweni.
Mweni.
Watu waheshimu watu, my friend. Bolo Bespoke kushona hizo manguo unajua ilimcost siku ngapi kushona manguo? Na watu wasiforce, so Indah hajaleta watu wa Wangala. Watu wa Wangala sio rafiki wa Indah. Haimaanishi ati wewe ukikuwa daktari wewe ni marafiki wa madaktari. Uko na maboys wako unadunda nao huko nje. So wedding na nyombo ni vitu nye ni very ya watu close na wewe. Unapatia point? Trudy, unapatia point? Mimi nimekwambia si niko kwenye hii fani. Oh, watu wataniona na nani, wataniona na nani? Na wacha nikwambie kwa harusi yangu mwenye naweza muinvite ni DJ Shiti only.
Kwa the whole industry.
Kwa industry mzima naweza invite DJ Shiti. Because he's my friend, he's someone who gave me platform. Na ni brother yangu. Lakini hawa watu wote means they are not my friends.
KRG.
KRG they don't sio rafiki yangu. Who is my KRG sio rafiki yangu. KRG ni mtoto wa Muhindi mwenye namjua, tunakaanga naye, tunacheka cheka kama wajinga, tunawachana, tunapiga vipindi.
Shehe rafiki ni mtu anafanya anafaa kuwa.
Tunafanya nao nini? They are not my friends. Wewe unakaanga kwa kichwa. Unajua Trudy wewe ni rafiki yangu sana kushinda watu wengine hawa watu wote. Mimi sina rafiki kwa industry. Unapatia point?
Yeah.
Sina rafiki kwa industry. Na anybody mwenye tumai kufanya naye kazi kwa industry is not my friend. Ni mtu tumejuana naye kwa industry, baki na hiyo kujuana kwangu mimi na yeye. Nikifanya birthday ya mtoto wangu, you are not my friend, utakuja ndio ukuje uangalie mtoto wangu na macho mbaya akufe. Unapatia point? Nikifanya harusi yangu ndio ukuje unipangie vile utaninyang'anya bibi yangu kuja na pesa baadaye. Unapatia point? Kuna watu wanaenda kwa maharusi za watu, sasa bibi yako anacheza, yeye kazi yake ni kuangalia makalio ya bibi yako, anafuatilia na macho tu, anafuatilia na macho. Wanaume ni wabaya, wewe hujui by the way.
Ama wewe saje bwanako anacheza, yeye anaangalia longi ya bwanako kupima uzito. Mimi nitawarudilia kwa kuambia kwamba friends ni watu wenye umewavet, umewajua na umejua hawa wana qualify kuja kwa harusi yangu na wana roho ya husda. Sio lazima ati nikifanya harusi, oh sijui akina nani wakuje, sijui nani wa nani. Ati oh, sijui unajua Cassypool ulifanya kitu na Butita is not my friend. Nimekurudilia. Umesikia nani anaitwa Shiko?
Shiko.
Yes, mimi sio marafiki zangu. Tumbili is not my friend. Utaja mwingine kutoka kwa industry. Ni nani mwingine?
Ringtone.
Ringtone. Rafiki yangu kivipi? Mimi nakaaje na mimi naweza kuwa rafiki ya Ringtone? Wewe unajua mimi ni nani? Mimi naitwa Chawa wa Rais. Mimi naitwa balozi wa Mama Samia Suluhu. Umenijua mimi naitwa nani? Rudio jina.
Balozi wa mama
Alafu nitakuwaje rafiki ya Tumbili? Mtu mwenye ogi siku nne. Unaniambia nini wewe? Huu ni nani kwa industry mwenye anaweza kuwa ni rafiki yangu? Ati kwa vile tuna hangingi tu. Hey, hey, wapi?
Sasa labda I think hapo ndo shida uanga sana kujua marafiki ni kina nani.
na utajua.
Yes, you will know your friends kwa kitu kimoja.
Ya, na utajua.
Utajua marafiki zako wakati unaita event ya bure wana show up. Unapata point? Utajua marafiki zako wakati hauna, they stand by your side. Unapata point? Wewe Butita si alifanya zile vitu zao wenyewe walifanya na wakina nani? Na wale vijana wake wale wanajitangaja wale marafiki zake wale Big Six.
Big Six.
Wote wakipangana wale wote. Aliyeni pia invitation. Hajai invitation. So yeye simconsider kama rafiki yangu. Wakipangana huko hata nikiona vitu zao huko.
So shida ilitokea hapo.
Ah, sio shida inatoka ni rafiki yangu ameai nipe invitation. Oh, Cassypool umefanya harusi hujaita Butita. Sio rafiki yangu, mwambie ni boss wako, nimesema sio rafiki yangu. Waenda wapangana huko na vinyasa huko wakifanya vitu vya wanafanya hizo wakienda wakifanya.
Haya, swali tu.
Tutaishi na wewe hii mwaka, tunaishi na watu vile tunaishi. Ukitupea tunakupa, ukituzingua tunakuzingua. We must have boundaries. Tusichekeane kichina china, kiplastic. Unapata hiyo point?
Shehe, itakuwa vipi labda siku moja kwa mfano KRG akakuita kwenye sherehe yake harusi vile utaenda?
Akiniita kwa harusi yake, nitaambia mke wangu karibia ameniita kwa harusi yake, tutamuita kwa yetu. Lakini kwa sasa nikifanya harusi kesho, karibia hajaniita kwa harusi yake, simuiti. Unapata hiyo point? Tunaishi kichina china. Unapata hiyo point?
Napata.
Usinipee fake smile and you're not my friend. Unapata hiyo point?
I am not your friend.
No, nasema usinipee fake smile and you're not my friend.
Oh.
Unapata hiyo point?
Yeah.
Miaka yenye nimefika saa hii, ninaishi miaka 20. Mungu akipenda sana ataniongezea bonus. Niko na 20 years ya kuishi. Unapata hiyo point? Mwanaume wote akifika 60 akunywe sukari, anapunguza kulala na bibi yake. Nguvu za kiume zimeenda. Bibi ndo anakukalia hiyo saa hiyo na hakuna kitu utaifanya. Ukifika at the age of 60, bibi atakuwa na boyfriend wake, nyata utakuwa unaenda kwa shopping center unamwambia enda ufyekie mama huko kwa nyumba ndo ashughulikie mama. Kwa sababu wewe huwezi kufanya kitu na mama ana hasira na kuna pressure. Unapata hiyo point? 20 years yenye nimebaki hii siishi kichini china na watu. Unapata hiyo point? 20 years yenye nimebakisha, kwa sababu nimebakisha 21 years niingishe 60 years. Siishi kichina china. Na hapa katikati siko guaranteed kama nitamaliza. Ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Rafiki yangu ni Mwenyezi Mungu Subhana. Rafiki yangu wa pili ni of course mke wangu na jamii yangu. Kwa sababu mke ndo nakaanga pale, malaria inakupiga kidogo, unajialia hapo na anafunika udhaifu yako hapo kwa kitanda. Unapatia point? Unapatia point? Outsider mwenye anakupa meno ndo unampa meno. Akikupa vitu unampa vi?
Vitu.
Unapatia point? So hatuishi kichina china. Oh, na nini rafiki yangu? Rafiki yangu wapi? Prince Indah alifanya kitu ya muhimu ya kutokuita watu ambao sio marafiki zake. Na alisema kwamba alikaa chini akaona Cassypool sio rafiki yake. Sawa, mimi sio rafiki yake. Wewe unadhani mimi hata nikifanya harusi naweza kuita Prince Indah? Hata akijaribu kanyaga pale nashika na rusha nje huko by the way.
Namfukuza.
Hey, kwa sababu we are not friends. We are not. And that is the reality you have to face ya kwamba your friend is your friend. Mtu mwenye mnajuana naye, mmejuana naye. Kama ni biashara, asante. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Watu waende njia za. Yes.
Shehe, still hapo tuko Prince Indah, kuna one of the best producer that we have in Kenya mwenye amesupport Prince Indah sana from kitambo, Ward Phoebe. He was not, I don't know if he was invited hakwenda ama he was not invited, but no, alisema he was not invited.
Yes.
Na hiyo kitu imeuma watu wengi sana kuona kuwa he was not part of the wedding.
Inawaumia nini? Let me ask you. Inawaumia nini? Inawaumia nini?
Na kina Bahati pia.
Wacha nikwambie. Nimekwambia Prince Indah amefanya the right thing because Wewe hujui Prince Indah ni rafiki ya nani na rafiki, sio rafiki ya nani. Someone can be your producer but is not your friend. Someone mnaweza kupiga naye collab ya Adhiambo but he's not your friend. Unapata your point? So Indah ako right. You invite your friends. You don't invite people that you work with. Harusi, birthday ni pahali ambapo unaita watu ambao ni marafiki. Mazishi ndo wameruhusiwa mpaka adui kukuja kukulia, kwa sababu mazishi inabeba chokora yote. Unapata point? Lakini kitu ni unaenda kufanyia mtoto wako kutoka kwa roho yako. Unaona Kosla alifanya harusi yake ambayo ni ya kifahari, magari zilijaa, president alikuwa, mbona hakuita watu wengi? Akaita tu Diamond, akaita Cassypool na akaita Nandy. Mbona hakuita ama chokora wengine hao wenye ni maartist hapa town? They are not his friend. Naona value. Unapata point? Unanipata ama unipati? Harusi ya Kosla narudia. Diamond alikuja na private jet kutoka wapi? Tanzania. Cassypool akapanda business class kutoka Nairobi.
Nairobi.
Nandy akapanda business class kutoka wapi? Tanzania. Tukakutana wapi? Kwa harusi ya mtoto wa Kosla. President alikuwa rafiki yake. Unapata point? Wewe ulisikia kita hawa wasanii wengine hapa hivi? Wewe ulisikia kita tu, oh, kujeni wasanii kwa sababu value. Unapata point? So mimi
Hivi kidogo tu hivi, una maana wasanii wa Kenya hawana value?
sikiliza. Sikiliza.
Ndo watu wataelewa.
Mimi wacha nikwambie kitu moja. Mimi harusi yako kama iqualify harusi ya Kosla usiniite. Unapata point? Mimi sasa niendaje kwa harusi hiyo level niite kwa harusi ya Kosla alafu niite kwa harusi zingine ndogo ndogo. Naenda kufanya nini?
Kwa hivyo harusi inafaa kuwa na nini na nini ndo uitwe?
Wacha nikwambie, ndo wanda level yangu hawezi niita kwa hiyo harusi. Mimi level yangu ni kuenda maharusi ambao president anaenda. Kama huwezi kuinvite president kwa harusi yako usiniite, unaniitia nini? And you're not my friend. Mimi nitakuja kwa harusi yako Shiko kwa sababu you're my friend. Hata kama utaifanyia Nyandarua, nitakuja. If you're not my friend, qualification yako ni kuita president kwa harusi yako, muinvite. Nijue Ruto amekuja kwa harusi yako.
Utaenda.
Governor wa hiyo area amekuja. Lakini sio unanitia magavana wawili, watatu, wanne, wale wa kuhesabu 1 2 3 1 3. Unapata point, unasema ni nini? Harusi yangu lazima meet standard nina invitiwa na lazima Diamond akuje ama Alikiba. Nijue niulize Balo kwa hiyo list umeona international artist mgani ati nimeona kuna BN sikanyagi harusi. Naenda kufanya nini?
Vipi? Kwa nini?
Kwani Beni si international?
Naenda kufanya nini?
Beni ni
Kwa nini?
Naenda kufanya nini?
international.
Naenda kufanya nini?
Bien
Si harusi ni
Nimekuambia
international kwanza.
international.
harusi yako lazima uite William Samoei Ruto.
Lakini to agree, Bien international.
Yeye ni international kwako. Unapatiwa point. Level ya harusi yako. Na ndio nadhani walikaa chini wakaona ai, Cassypool alikuwa kwa harusi ya Kosla. Haezi kanyaga huku. Tujaita mtu na private jet kukuja huku. Hata wangenipea invitation ningekataa.
Ungeenda? Hata ungekataa.
Ya nini? Hujaita president. Umeniitia tu governor 1 2 3 4 5 eh?
Na sasa ungejuaje president hayuko kwa sababu ilikuwa invite mtu
Mimi ni system. Balo ndo anaangalia list. Atumenitia machifu wamejaa hapo, wameweka manini hapa hivi, mabakora hapo wanatembea tembea hapo hivi, wanakuja kwa harusi hapo. Na vijana wamechana ndevu. Qualification hata hizo ndevu sitaki kuziona kwa sababu mimi mwenyewe sina ndevu. Utakuja na ndevu na mimi mwenyewe sina ndevu.
Shehe, niko na swali.
Eh?
Niko na swali hapa.
Yes.
Bado tunarudi kwa hiyo kesi ya kuinvite hiyo nini ya Prince Indah.
Yes.
Tumeona baba yake yule alimtoa nje na pia ni kama uncle wake na ni real uncle.
Hiyo ni fitina unatafuta ndugu yangu.
Emma Jana.
Wewe nimekuambia Indah amefanya kazi mzuri sana, ali-invite marafiki zake. Hizo nyo unatafuta fitina, hizo ni fitina. Rafiki yako ni rafiki yako. Kama Indah alikuwa na reasons ya kujaja muinvite, wacheni kujaji Indah. Harusi ya Indah ilikuwa ni the best wedding of the year. Watu walicheza vizuri, walivaa sharpshooters wa vijana wenye zina shine, mabakora zilikuwa, walipiga pamba nye linen de pepino. Ilikuwa iko salama salmini. Unapata hiyo point? Msiai kuongea vibaya kuhusu harusi ya Indah. Indah inabaki kuwa harusi after Bruno Liende wedding. Number 2 ni ya Prince Indah, number 3 ni ya Bolo Best Pop. Hakuna siku nye itaitoa, sio ati ni harusi, hiyo inaitwa nyombo. Nyombo ni rorashio. Wakala inaitwa koito. Unapata hiyo point? Lakini number 1 wedding of the year. Kosla Imran. Mtoto mdogo wa miaka 19 naoa, unaona tu manini ma Bentley ndo zinapita hapo, buu, na sio za haya, buu, ni za wenyewe, buu, majiwagon, buu. Ati mnataka kwenda kuleta nini? Ati tunataka kwenda kuchukua kibiriti imeisha. Achukua jiwagon unaenda nayo. Unapata hiyo point? Hizo vitu kwa zinaenda nazo.
Allow me to take you a little back.
Eh? Yes.
Shehe, umetoka kukemea wale ambao wanaingililia harusi ya the whatever happened, the event ya Prince Indah.
Yes. Yes.
At the same time, you're like it wasn't meeting your standard.
Sasa mimi nimesema kuhusu mimi Cassypool, nimesema mimi ndo ni invite. Unaona kila mtu ako na standard yake. Unaona? Mimi Cassypool ndo ni invite.
Unapatia point? Mimi Cassypool ndo ni invite. Lazima harusi yako ikuwe na meet standard ya Kosla. Sasa nitokaje kwa harusi ya Kosla niende kwa harusi ya
Lakini wewe unajipinga, unajiconfuse
Ni kama bado unarudisha
If you are not my friend, sijaongea kuhusu watu wengine. Wewe Shiko, nimekuambia you are my friend. Trudy leo akifanya harusi, hata kama ni Ukambani, nitashika barabara nitaenda. Unapatia point?
ama chopa pia.
Trudy nitaenda. Unapatia point? Kukuwa na chopa, kusikuwa na chopa, Trudy ni mwanangu huyu, tumetoka naye mbali, wewe Shiko tumetoka naye mbali. Lakini nasema wewe kama tu mtu wa kawaida. Unajua mimi Kosla aliniita sio kama rafiki, kama value. Unapatia point? Aliangalia nchi mzima mwenye anatetemesha nchi ni Cassypool. Akaniita, akanikaribisha. Na ndio maana nimekuambia wale sio marafiki zangu. Wangeniita, ningewaambia lazima number 1, Ruto anakuja kwa harusi, akuji, naenda kuja kufanya nini?
Shehe, niliona comment section watu wakisema ukiona mahali Cassypool anasifia anaendanga kuokota.
Eh? Yes.
So mahali ambapo asifia aokotangi.
Yes. Yes.
So what do you have to say about that?
Ni ukweli.
Kuna
Ni ukweli by the way.
Kwa hivyo kwenye harusi,
So kurudi
Mimi siwezi kuenda nicheze nitoke kwa harusi ama nimeenda watu wanione Cassypool kwa hapo na sijafanya maokoto.
kwa hivyo kule,
Sijakuja kufanya kazi ya kijinga jinga na kipumbavu hii Nairobi.
kwa hivyo ulikoenda na rais ulikuwa maokoto
Unapatia point? Mimi kwa kosa la nilifanya maokoto.
ngapi hivi?
Kwa kosa la nilifanya, wewe unataka ujue ndio ujulie nini?
Sababu kuna watu labda wangependa kukuita kwenye harusi zao.
Nilifanya maokoto kwa harusi ya Kosla na ilikuwa ni maokoto ya maana. Unapatia point? Sasa mimi siwezi kuja nicheze, ni sweat, alafu nikishatoka kumaliza kusweat nitafute pale penye naomba lift na kuja nao Nairobi. Mimi ni mtu mwenye nakuja, niko na watu wangu, niko na balo, wakina balo tunazunguka nao, tufike pale, lazima uweke kuna rider, lazima hoteli yangu iko 5 star. Iko na bathtub na kama uweke bathtub sisikuji. Unapatia point? Unapatia point? Na nikuwa na kitu ninafanya hivi. Na hesabu. Sasa mimi nene nicheze huko, nicheze ni sweat, nikae kwa kiti sasa mnanipata nimekaa napumua ya nini? Tumetoka huko dada, tumetoka huko. Sisi tunakula upepo, tunakula pipa. Tukiingia Tanzania tunakula pipa. Tuko level nyingine Trudy. Yeah. So ni vizuri eh.
Juzi maybe tukitoka tu hapo, juzi umekuwa Tanzania na tumeona kuna nyumba kubwa fulani hapo umepost.
Yes. Haya.
Watu walikuwa wanashangaa ni nyumba umepatiwa,
Sikia.
Ama ni Airbnb
sijui unasema na lift.
Sikia, sikia.
ama umepewa nyumba.
Sikia, sikia. Sasa unaona kitu ninajaribu kuambia ni ya kwamba alafu ndo nianza kukimbia kwa maharusi kwa village. Siwezi. Mimi niko busy. Nchi inanitambua, inanipa nyumba, inanipa gari na inanipa security. Unapata point?
Nchi gani?
Nchi ya Tanzania, nchi ya Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama Afrika Mashariki. Unapata point?
Hizo vitu umepewa na mama?
Mimi Mama Samia Suluhu leo hii nimekuambia mimi sasa officially Mama Samia Suluhu ni mama yangu. Unapata point? Mama Samia Suluhu ni mama yangu. Ameniheshimisha kwa dunia. Na ndo maana wacha nikwambie na nawaibia siri. The reason why unaniona naenda Tanzania ni kwa sababu Tanzania ina nyota ya kufanya mtu mwenye anataka kuwa kiongozi anakuwa kiongozi. Number 1, Museveni ambao ni rais wa Uganda aliishi na kasoma Tanzania na kazaa mtoto wake anaitwa Muhoozi, pale panaitwa Dar es Salaam. Una habari hiyo? Alitoka Tanzania kama anakuwa rais wa Uganda. Una hiyo habari? Joseph Kabila ambao ni rais wa Kongo amenunua paka shamba na ameishi Tanzania. Alitoka Tanzania akienda Kongo kukuwa rais wa Kongo. Rais wa Malawi ambao ni mama sahi pale Malawi alitoka Tanzania akienda kuwa rais. Putin ambao ni wa Russia aliishi Tanzania akienda kukuwa rais wa Russia. Unapata point? Rais ambao ameng'atuka mamlakani Mozambique alitoka Tanzania akienda kuwa nini? Rais wa Mozambique. Cassypool ambao ni balozi wa Mama Samia Suluhu anatoka Tanzania akikuwa governor wa Nairobi. Sasa tunaulizana nini?
Mbona wewe gavana wengine wakikuwa marais jamani?
Sasa mimi naanza na governor kwa sababu boss wangu 2027 siwezi kungojea. Mimi 2032 ndo nasimama nagombea urais. Kwanza Shiko, wewe unajua wewe ni State House controller, anza kujipractice kutembea hivi kama State House controller. Lakini kwa ofisi ya governor, director of communication. Anza kufura tu, after 2 years uko kwa ofisi. Umeshapata kazi. Unapata point?
Yeah.
So Tanzania ina nyota ya uongozi. Na mtu yote mwenye anajitafuta lazima ujipate Tanzania. Unapata point? Ukijitafuta lazima ujifanye nini?
Ujipate
Wewe nikuulize, nimeingia Tanzania leo hii, mimi ndo balozi wa Hamidu City Real Estate ni number 1 in East Africa, Central Africa, ambao mimi leo hii mimi ni balozi wa Hamidu City. Wameniheshimu, wamenipa nafasi. Mimi ndo balozi wa Asas Group of Company ambao inatoa in East Africa Group ambayo inatoa poda ya maziwa ya mkebe.
maziwa.
Wapi? Afrika mzima. Na imepewa paka zawadi. Mimi chawa rais, balozi wa Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, mama wa Afrika Mashariki, ndo balozi wa hiyo Asas Group. Na hiyo yote imefanikishwa kwa nini? Chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu, kwa kuweka kitu inaitwa uwekezaji, imekuwa sawa. Alafu unataka niongee nini kuhusu Tanzania?
Kuna swali
Unataka niongee nini?
ameuliza hujajibu.
Unataka niongee nini eh?
Tunataka uongee. Hii nyumba je, umepewa ni serikali ya Tanzania ama umenunua mwenyewe?
Niko na nyumba ambayo nimepewa yangu na serikali. 3 bedroom.
Officially it's your own house.
3 bedroom. Na iko paka na compound yenye watoto wangu wanacheza mpira wakina Mulele. Watoto wangu wanacheza wakikuja kuangalia babao kama anapumua kwa nyumba, wanakuja wananishika hivi wanarudi nje. Tunaambiana good night wakienda kulala. Good night, good night, good night. Sio ile bedsitter huwezi ambia mtu good night. Unachungulia hivi, unamwangalia ati uko hapo. Unapatiwa point. Nimepewa nyumba ambayo iko paka na kitchen. Ni space. Bibi yangu alikuwa anataka space kubwa. Ni tu chakula kuna pale penye ni pass tu penye chakula inajazwa. Na kwa hiyo nyumba nimepewa pale penye na swali Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Niko na dereva, niko na bodyguard. Nani apewe heshima kama sio Mama Samia Suluhu?
Hii ina maana kwamba unahama Kenya.
Sihami Kenya kwa vile Kenya ndo nimezaliwa, Kenya ndo niko, nitakaa Tanzania na nitarudi Kenya. Na nitawatambia na nitawavimbia, nitawamwamba fai. Kuna kitu kingine?
Niko na swali Sheikh.
Hakuna kitu kingine?
Leo tuliona pale rafiki yako KRG alionekana akiuza makaa.
Yes.
Sururu zikasema amesota.
Yes.
Umesema sio rafiki yake.
Sema mtu ambao unamjua anaitwa KRG. Wacha KRG ni rafiki yangu, sio rafiki yangu eh.
Ulienda pale ukamlima ukasema atume till Wakenya wamchangie.
Yes. Yes. KRG ako sawa, ako vizuri na ako na pesa yake. Wacha nani alikwambia, aliuliza kwenye comment nani hajawahi kuwa tajiri mgani hajawahi uza makaa. Leo hii ukitaka kutajirika ndio uza makaa.
Iko na pesa?
Hata ukiingia kwa hiyo biashara peke yako utafukuzwa kwa vile ni ya makatela. Unapata point? Makaa ina kateli yake yenye huwezi kuingia. So watu wenye wanauza makaa ndo the richest in the world. Unapata point? So yote tano tisa, nataka nikwambie kitu moja Shiku. Napenda Tanzania. Napenda Mama Samia Suluhu. Na kama kuna watu ambao ninawaombea Oktoba, ninamuombea Mama Samia Suluhu Oktoba achukue uongozi. Na mimi nitakuwa number 1 kuvaa suti na jimwamba fai nikitembea. Nikivimba. Wacha vile nyinyi mlianza kuvimba mkitembea harusi ya Trudy anatembea pale ni kama bata kwa harusi ya Bolo. Unapata harusi ya Prince Indah. Sisi tunaenda kutembea kwa inauguration ya Mama Samia Suluhu.
Suluhu.
Hiyo ndo level tuko. Unapata point? Lakini ninatoa warning kwa watu wenye wanatusi harusi. Waambie harusi ilikuwa mwa.
Uliona comment ya Nyako?
Mwa. Eh?
Uliona comment ya Nyako?
Sasa unajua mimi siongeangi local by the way. Usiwaambie wewe mimi ni mtu wa international. Fanya hivi, siongeleangi watoto wa kike. Unapata point? So unajua mimi siongeleangi. Sijui, sijaona comment yote. Sijui umesema ni tena? Sijajua, sijaona. Yes, sijaona. Hata sijasikia.
Sawa sawa shehe.
Kuna kitu kingine?
Hakuna kitu kingine, asante.
Asante shehe.
Mimi naona tuendelee na interview. Kuna kitu kingine?
Hakuna.